Dynamique des Femmes pour la Bonne Gouvernance DYFEGOU, ambayo ni shirika ya akina mama inayokuwa inafanya kazi zake mjini Butembo na kando kando, inaendelea kushutumu na kulaumu vikali mauaji ya kimbari inayotendeka katika miji mingi ya mtaa wa Beni huko kunako jimbo ya Kivu ya Kaskazini na vitongoji moja moja vya mtaa wa Ituri. Ndugu zetu, wananchi wenzetu wameuliwa bila hatia yoyote na bila mtu kujua sababu. Kwa hii tulishukuru wanabunge wetu wa jimbo ya Kivu ya Kaskazini pamoja na wale wa Ituri ambao waliungana kwa mara moja na kwa hatua ya kwanza kama mtu mmoja ili waweze kuonesha hasira yao kufuatana na mauaji haya. Tukitazamia kwamba kazi kama na hizi ambazo zilifanyika tangu jana zikiendelea na zile ambazo tayari zimefanyika zamani, kutaonekana ukweli nyuma ya hii mauaji. Ndio maana tukalaumu vikali na kufurahishwa hasa na madai yake kiongozi wa baraza la wanabunge mjini Kinshasa, ambaye aliweza kusema kwamba kuna watu moja moja wanaokuwa katika vikundi vya wanamgambo, na hii huomba kwa wale wanabunge wetu kuweza kufuatilia jambo hili ili watu yeyote ambaye anaonekana katika mambo haya aweze kuonekana na kipelekwa kunako mahakama. Na kufuatana na hii, shirika DYFEGOU iliweza kuendesha kazi hadi tangu hapo mwaka 2014 wakati mauaji haya kuanza katika eneo ya Beni, na kwa hivi tutaendelea na kazi zetu, na tayari tunafika kwa kuweza kupasha habari kwamba kazi zitakazoendeshwa kwa sasa na karibuni zitaendeshwa mjini Kinshasa, huko ambako DYFEGOU pamoja na wahanga fulani fulani walioondoka kwa majaliwa ya Mungu porini kunako adui, tuweze kumfikia rais, tuwafikie viongozi wengine fulani fulani wa jimbo, wa taifa kama wa kimataifa, ili pamoja tuweze kuzungumza nao kuhusu masuala haya, na tutakazana na kufanya juu chini ili waweze kukamata hatua nzuri ambazo zitaweza kumaliza mauaji haya na zinazokuwa za haraka. Shirika mbalimbali za kina mama ambazo ni rafiki za kikazi na shirika DYFEGOU zinazopatikana mjini Kinshasa wamejiweka kama mtu mmoja ili waweze kutayarisha tayari kuwasili kwa timu hiyo ambayo itatoka mjini Butembo, Beni, mtaani Butembo na hata huko katika mtaa wa Ituri. Kwa hii tunashukuru wote ambao waliweza kutuunga mkono katika kukusanya pesa ambazo zitaweza kusafirisha timu hiyo kubwa toka huko katika vitongoji ambavyo tumevitaja hadi mjini Kinshasa. Na kazi hizo zinaomba mawasiliano na sala na mkono wa rahia ili ziweze kusonga mbele pamoja na zingine zinazotendeka na vikundi vingine huko nyumbani.